Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa serikali ya Rais William Ruto imeweza kupata ushindi mkubwa. Hii ni baada ya bunge la kitaifa na wale ambao ni wabunge kuweza kupiga kura na kuweza kupitisha mswada wa nyumba za bei nafuu. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA Media 254 ni kwamba siku ya leo wabunge 141 wameweza kupiga kura na kuweza kuunga mkono mswada wa nyumba za bei nafuu, ambapo sasa huenda mswada huo utakuwa unatekelezwa rasmi, ambapo viongozi na wabunge wa upande wa Kenya Kwanza wameweza kuunga mkono shughuli ya Rais William Ruto ya kuendelea na mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Aidha, wabunge 58 waliweza kupinga mswada huo, lakini wabunge 141 wakaweza kupiga kura ya kuunga mkono mswada huo. Huu ni ushindi mkubwa kwa Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba mahakama ilikuwa imetupilia mbali mswada huo wa kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba za bei nafuu, wakisema kwamba serikali inaenda kinyume na katiba kuweza kuwatoza Wakenya ushuru wa kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba huu ushindi mkubwa wa Rais William Ruto ni ishara kwamba sasa Wakenya watazidi kuendelea kuumia ama mswada wa nyumba za bei nafuu utaendelea kuweza kuwasaidia Wakenya? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.